Hapa ni katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam ambako shughuli za biashara zinaendelea kama kawaida, na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Yusufu Juma Mwenda leo ametembelea katika eneo hili. Anaeleza lengo la ziara yake.
Kuona shughuli wanazofanya, lakini kuwapa pole kwa changamoto zilizotokea. Kuna baadhi hawakufungua biashara kwa muda kiasi. Kwa hiyo nimekuja kuwapa pole, lakini pili nimekuja kuona biashara zinaendeleaje. Nimefurahi kuona biashara zinaendelea kama kawaida, na nimethibitishwa na baadhi niliyoongea nao, wameonyesha kwamba wanauza kama walivyokuwa wakiuza na wateja wanakuja kama ambavyo walikuwa wakija. Kwa hiyo nimefurahishwa na hiyo, na nitoe wito kwa wanunuzi wote ambao wanategemea soko la Kariakoo na sehemu nyingine, biashara zinaendelea na wao waendelee kupata huduma na kuendelea na shughuli zao za kiuchumi.
Kamishna Mkuu Mwenda akatoa ujumbe kwa wafanyabiashara.
Biashara binafsi ni biashara za umma. Wao wakiwa wanafanya shughuli zao za kiuchumi, pamoja kwamba ni binafsi, umma unafaidika kwa kupata huduma, umma unafaidika kwa mapato ya kodi yanayopatikana na biashara hizo, umma unafaidika kwa wengine kufanya supplies kwenye hizo biashara. Kwa hiyo sisi kama TRA, kwa niaba ya serikali tutahakikisha tunashirikiana na wafanyabiashara kuzilinda biashara za binafsi ili ziendelee kukua na ziendelee kuwepo.
Kamishna Mkuu Mwenda akafanya manunuzi katika baadhi ya maduka.
Haya, biashara inaendelea. Yes, amenitolea receipt. Na nilikuwa nataka nikutest, wewe unatoa receipt. Thank you.
Yani tulivyo sasa hivi natamani tuendelee hivi hivi. Kusiwe na intimidation. Yani kama hivi tunaona mmekuja. Kama mfano mtu akikutwa na kosa labda kikawaida, humanity, makosa ni kawaida. Lakini ni vizuri kurekebishana politely kuliko zile intimidation.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo Severin Mushi akaeleza namna hali ilivyo kwa sasa, huku makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wamachinga Kariakoo Bwana Lusinde akieleza hali ilivyo kwa upande wao.
Tumefurahi na ujio wa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kuja kutupa pole baada ya sintofahamu ya kabla na baada ya uchaguzi. Tumefurahi kwa sababu ameonyesha kujali, na kwa kawaida huwa watu wanafikiri labda TRA wanachukua tu fedha alafu wanaondoka. Hapana, tumekuwa na kamishna ambaye akiona mfanyabiashara amepata tatizo anakwenda kumuona na kumpa pole, lakini na kumsikiliza. Tunafurahi Kariakoo tuli pamoja na sekeseke lile, lakini eneo letu lilibakia kuwa salama na tumerejea kwenye biashara na biashara zimeanza kurudi kawaida, tukitarajia biashara kukua zaidi kwa sababu tunaelekea mwisho wa mwaka, na wakati wote mwisho wa mwaka kunakuwa na biashara imechangamka. Kwa hiyo niombe kuwakaribisha wafanyabiashara wote kutoka ndani na nje ya Kariakoo kuja kufanya manunuzi Kariakoo na kuhakikisha kwamba Kariakoo iko salama.
Lakini kama mlivyoona kwamba Kariakoo tupo tunaendelea na shughuli zetu pamoja na adha zile za hapa na pale, lakini kwa sasa shughuli zimerejea kama kawaida. Kwa hiyo nitoe rai na niwaombe ndugu zetu, wateja wetu nje ya nchi, lakini waliopo ndani ya nchi mikoani na maeneo ambayo yamezunguka jiji la Dar es Salaam, Kariakoo ni shwari, Kariakoo shughuli zinaendelea, pilika pilika za kawaida zinaendelea, wala hakuna jambo. Kumekuwa na romance za hapa na pale, watu wamekuwa wakiongea uongo, mara huku kumetokea hichi, wala huku kumetokea hiki. Hivyo vitu havipo, kila kitu kipo shwari. Kariakoo iko shwari, Dar es Salaam iko shwari, Tanzania iko shwari, kila mmoja anaendelea na shughuli zake.
Kariakoo iko shwari ni kauli ambayo ameitoa Lusinde hapa Kariakoo. Tuwasikilize wafanyabiashara wengine wakizungumza hali ikoje kwa upande wao.
Kiufupi, biashara siku hizi toka uchaguzi uanze, biashara tunaenda nazo kama kawaida, biashara nzuri, alhamdulillah, tunamshukuru tu Mama Samia. Tulikuwa wengi sana wanahofu kwamba labda kutakuwa na changamoto yoyote, lakini mimi nawaambia tu hamna tatizo lolote. Biashara zipo, watu tunaendelea kufanya kazi, tunapata kipato ambacho tunachokihitaji. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwa jinsi hali ilivyokuwepo kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia. Tunashukuru kikubwa zaidi, kwanza tunashukuru uzima tuliokuwa nao mpaka sasa hivi. Tunaambia wateja sasa hivi wajitokeze kwa wingi, usalama upo tena. Tunashukuru kwa hilo, ni usalama kwa mwingi. Yaani kwa hali ya usalama na tuna wasiwasi. Na maana tunafungua biashara zetu tunapata 200 300 hela ya kula. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Wateja waliokuja kufanya manunuzi katika soko la Kariakoo nao hawakukaa kimya.
Niko katika harakati za tafuta mahitaji yangu. Ukweli hali sio mbaya, watu wasiogope, manake tulivyoizoea Kariakoo huwa biashara zinafanyika sana, wa maduka wanalalamika kwamba biashara hakuna. Hivyo basi kama kuna watu wanaogopa kuja Kariakoo, wasisikie maneno ya uzushi, waweze kufika Kariakoo na waweze kufanya mahitaji yao kama kawaida.
Nimekuja Kariakoo kwa ajili ya manunuzi ya biashara na kununua vitu baadhi vya watoto. Nilikuwa na wasiwasi kwamba hali ya biashara itakuwa imejakaa vizuri Kariakoo, lakini nimeikuta hali ni nzuri, watu wanaendelea na biashara zao kama kawaida. Kwa hiyo tunawaomba na kuhamasisha jamani, huko ambao wanaogopa kwamba hali ni mbaya Kariakoo, bado mambo yanaendelea tu vizuri tu.
Huo ndio uhalisia uliopo katika soko la Kariakoo. Wanunuzi wanafanya manunuzi yao, wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao. Ulioko nyumbani unaogopa kuja Kariakoo, njoo Kariakoo ni shwari. TRA pamoja tunajenga taifa letu.